Gilly Bonny Online TV.
Vyama vya upinzani vimegomea mwaliko wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambao walialikwa ili kusikiliza ripoti ya uchaguzi wa mwezi Oktoba mwaka 2020. Taarifa iliyotolewa kwa umma na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ACT Wazalendo pamoja na NCCR Mageuzi zinasomeka ifuatavyo. Tukianza na ya Chadema, inaeleza kutohudhuria hafla fupi ya kukabidhi taarifa ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tumepokea mwaliko kutoka kwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya mwenyekiti taifa, katibu mkuu, aliyekuwa mgombea urais na aliyekuwa mgombea wa umakamu wa rais kuhudhuria hafla fupi ya kukabidhi kwa rais taarifa ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Chama kupitia kwa katibu mkuu kimemjulisha mkurugenzi wa uchaguzi kuwa hatutoshiriki hafla iliyopangwa kufanyika Ikulu tarehe 21 mwezi Agosti 2021 kwa sababu zifuatazo. Hakukuwa na uchaguzi mkuu mwaka 2020, kulikuwa na haya uliohusisha uporaji wa ridhaa ya wananchi kuchagua viongozi wao na ukiukwaji mkubwa wa sheria haki. Kwa sababu ya kukosa uhuru kama taasisi, tume ya uchaguzi ilishiriki moja kwa moja katika mchakato wa uchaguzi mkuu na kusababisha kuwa na sisi hatuwezi kushiriki kwenye tukio lolote linalohalalisha uchaguzi mkuu huo mbele ya macho ya jamii ndani ya Tanzania na kimataifa. Mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe amepewa kesi ya kubambikiziwa ya ugaidi kwa sababu ya chuki za kisiasa dhidi yake. Tunaelekeza nguvu na muda tulionao kufanya jitihada za kuhakikisha mwenyekiti wetu na viongozi na wanachama wengine waliokamatwa kwa uonevu na wanashikiliwa na jeshi la polisi wanaachiliwa huru. Aliyekuwa mgombea urais wetu na makamu mwenyekiti wa chama bara Mheshimiwa Tundu Lissu alilazimishwa kukimbia nje ya nchi kwa sababu ya vitisho dhidi ya maisha yake vilivyofanywa na vyombo kwa ushiriki na alikamatwa na jeshi la polisi akiwa nje ya ubalozi wa Ujerumani, na isipokuwa wanadiplomasia wa ofisi ya ubalozi wa Ujerumani kuingilia kati, angeweza kuhudhuriwa na polisi. Aidha, mkuu wa jeshi la polisi amesema hadharani kwamba Mheshimiwa Lissu hapa hatapatiwa ulinzi wowote wa polisi licha ya ukweli kwamba aliponea chupuchupu jaribio la mauaji la tarehe 7 Septemba 2017, jaribio ambalo halijawahi kuchunguzwa na hatua stahiki kuchukuliwa dhidi ya wahusika. Bila kuhakikishiwa usalama na uhuru wake, ikiwemo kufutiwa kesi za uongo alizofunguliwa mahakamani kati ya mwaka 2016 2017, Mheshimiwa Lissu hajioni kuwa atakuwa salama. Hakuweza kurudi nyumbani kushiriki kwenye shughuli za kisiasa za nchi yetu, ikiwemo kushiriki kwenye tukio hili. Tume ya Taifa ya Uchaguzi haijajibu mpaka sasa barua ya katibu mkuu ya tarehe 25 Novemba 2020 yenye kumbukumbu namba C mkwaju HQ mkwaju ADM mkwaju 20 T mkwaju TU mkwaju 05 mkwaju 14, ambapo ilitaka maelezo ni nani alisaini barua ya fomu za waliotangazwa kuwa wabunge wa viti maalum na kutupatia nakala ya nyaraka husika kwa ajili ya kuchukua hatua, kwa kuzingatia kuwa kamati kuu haijawahi kufanya uteuzi wala katibu mkuu hajawahi kuwasilisha orodha ya majina katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tano, kwa sasa na kwa siku zijazo, ajenda kuu ya chama chetu ni kuhakikisha tunapata katiba mpya itakayotengeneza mfumo huru na wa kidemokrasia wa uchaguzi kwa nchi yetu. Kushiriki katika mialiko na shughuli za tume isiyokuwa huru ni kuipa baraka za kisiasa tume hiyo na kupunguza nguvu na ari ya jitihada za kufanya mabadiliko yanayohitajika katika nchi yetu. Kutokana na sababu tajwa hapo juu, chama hakitatuma mwakilishi katika hafla hiyo na badala yake tutaendeleza nguvu kutetea Uhuru, haki, demokrasia na maendeleo ya watu. Hii imetolewa na John Mrema, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema. Kadhalika, chama kingine kilichotoa barua kama hiyo ni ACT Wazalendo. Taarifa kwa umma, chama cha ACT Wazalendo kimepokea mwaliko kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC wa kuhudhuria hafla ya kukabidhi ripoti ya uchaguzi mkuu mwaka 2020. Kwenye tukio hilo lililofanyika Ikulu Dar es Salaam, NEC itasoma na kuwasilisha ripoti ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Samia Suluhu Hassan. Katibu mkuu wa chama ameiandikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuieleza kuwa chama cha ACT Wazalendo hakitashiriki kwenye shughuli hiyo. Uamuzi huo umefikiwa kutokana na ukweli kwamba mwaka 2020 hakukuwa na uchaguzi. Hivyo basi chama chetu kushiriki kwenye tukio hilo itakuwa ni sawa na kuhalalisha hujuma kubwa iliyofanyika mwaka 2020. Pia uzoefu wa ripoti ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC ya uchaguzi wa mwaka 2010 na 2020 unaonyesha kuwa ripoti za uchaguzi za ZEC na NEC zinatumika kuhalalisha justify kilichotokea kwa kuandika hadaa na uzushi. Hivyo basi hatutarajii kitu tofauti hapo. Imetolewa na Salim A. Bimani, katibu wa habari, uenezi na mawasiliano ya umma ACT Wazalendo. Chama kingine ni NCCR Mageuzi. Wenyewe wametoa barua yao walioandika kwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, anasema mwaliko wa kuhudhuria hafla fupi ya kukabidhi taarifa ya uchaguzi mkuu mwaka 2020. Ndugu mkurugenzi, salamu, nakiri kupokea barua yako ya kumbukumbu namba AB.42 mkwaju 191 mkwaju 03B mkwaju 330 ya tarehe 17 Agosti 2021 yenye somo lililotajwa hapo juu. Ndugu mkurugenzi, kwa barua hii na kuarifu rasmi kuwa chama chetu cha NCCR Mageuzi hakitashiriki hafla hiyo fupi kwa sababu ya ofisi yako haikutoa ushirikiano stahiki kwa maoni na malalamiko yetu wakati wa mchakato mzima wa kile kilichoitwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Pamoja na salamu, utu, itikadi yetu. Haya, hiyo ni NCCR Mageuzi. CUF, the Civil United Front, CUF, chama cha wananchi. Taarifa kwa umma kuhusu mwaliko wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhudhuria hafla fupi ya kukabidhi ripoti ya uchaguzi mkuu 2020. CUF, chama cha wananchi, kinakiri kupokea barua kutoka kwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi yenye kumbukumbu namba AB 42 mkwaju 191 mkwaju 03B mkwaju 330 330 ya tarehe 17 Agosti 2021 kuhusu mwaliko wa kuhudhuria hafla hii kwa lengo tajwa hapo juu. Novemba 2, 2020 chama kilitoa msimamo wake kuhusu uchaguzi mkuu mwaka 2020 kwa kupitia tamko lake kwa umma wa Watanzania kupitia vyombo vya habari. Kimsingi, CUF chama cha wananchi hakiitambui uchaguzi wa Oktoba 2020 kutokana na ukiukwaji mkubwa wa sheria na taratibu zote za uchaguzi. Kwa mantiki hiyo, CUF chama cha wananchi hakitashiriki hafla hiyo kwa kuwa hakuna uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2020, bali kulikuwa na tukio la kunajisi demokrasia nchini. Tunaendelea kutoa wito kwa wanachama wetu, wanachama na wananchi na wadau wote wa demokrasia nchini kuendelea kupaza sauti zao katika kudai tume huru ya uchaguzi na katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi. Hii inasema haki sawa na furaha kwa wote. Imetolewa na Mohamed Ngulagwa, huyu mkurugenzi wa habari, uenezi na mahusiano ya umma, chama cha wananchi CUF. Sasa kwamba unafuatilia, jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokea taarifa ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kueleza mambo kadhaa. Kwa hiyo vyama hivyo nilivyovitaja hapo vyenyewe bana viligoma na havijatuma mwakilishi. Lakini kwa bahati nzuri nilimuona mzee wetu wa TLP, Mzee Agustino Lyatonga Mrema, yeye alikuwepo. Hao wengine vipi? Tupe maoni yako hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV.
Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.